Michezo mingi sana ya ambayo tumecheza na Azam imekuwa ni michezo ambayo hata kama matokeo yanapatikana inakuwa ni bado ni mchezo unakuwa ni mgumu sana. Kikubwa kama nilivyosema awali kwamba tutaingia kwa tahadhari, tutaheshimu wapinzani. Nafikiri Watanzania au wapenda soka kwa ujumla watakuja kuangalia aina ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana, ukizingatia kwamba mechi imepelekwa katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri sana, naamini Watanzania wataenjoy.
Sawa. Shukrani sana, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Asante. Azam hawakuwa na matokeo mazuri katika mchezo wa mwisho, lakini haimaanishi kwamba si timu nzuri. Wana timu nzuri, wana kikosi kizuri, wana wachezaji bora. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kuhakikisha kwamba kila timu inahitaji alama tatu. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapambania alama tatu na tuweze kupata matokeo mazuri.
Sawa, swali la mwisho kwa nahodha.
Mchezo wa kesho nafikiri utaamuliwa zaidi na mbinu za walimu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji au sisi kama wachezaji ni jukumu letu kusikiza walimu wanahitaji nini katika mchezo husika. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kuhakikisha kwamba tunaheshimu Azam, lakini pia kama wachezaji tunafuata maelekezo ya walimu ambayo atatuelekeza kuhakikisha kwamba tunaweza kuumudu mchezo na kuweza kupata matokeo. Aina ya mchezo ambao tunaenda kucheza kwanza ni watu ambao tunafahamiana, na siku zote unapoenda kupigana na mtu ambaye unafahamiana naye kiukweli tunakuwa na mechi ngumu. Kwa hiyo kama wachezaji tumejipanga, lakini kikubwa zaidi tutaenda katika maelekezo ambayo walimu wetu wanatuelekeza kuhakikisha kwamba tunaweza kuumudu huu mchezo.
Sawa, swali.
Nafikiri jina la mchezo wenyewe inaitwa Mzizima Dabi. Kwa hiyo inaonyesha ni aina ya mchezo gani ambao tunaenda kukutana nao. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri, na ukizingatia kwamba tupo nyuma ya alama ya wapinzani wetu ambao wanaongoza. Kwa hiyo ni mchezo muhimu ambao lazima sisi tuhakikishe kwamba tunaweza kupata alama tatu. Lakini kama wachezaji nafikiri tumezungumza vya kutosha kuhakikisha kwamba katika mchezo huu tunaenda kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo zitazidi kutusogeza katika mbio hizi za ubingwa.
Swali la aina ambao wanatutazama hivi sasa ndani na nje ya mipaka Tanzania wanatamani kusikia kutoka kwako kama kiongozi wa wachezaji wa Simba, namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mko tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC.
Asante sana. Habari za asubuhi. Kwa niaba ya wachezaji maandalizi yamekwenda vizuri kabisa, na leo tunaelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Sawa. Maswali kwa nahodha.